Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Sisi kama wana CRDB tunayo furaha kubwa sana kuwepo katika viwanja hivi vya hapa mji mdogo wa Nyamongo kuweza kuwa sehemu ya kutoa msaada na sapoti kwa watu wote ambao wanaenda kulipwa mafao yao na mgodi wa North Mara, ambao kwa kupitia sapoti kubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mnavyoweza kuona leo hii watu zaidi ya 1200 watakwenda kupata malipo mbalimbali kutokea kwenye mgodi huu wa North Mara. Sisi tunaamini kwamba hii ni nafasi ya pekee sana kwa wananyamongo kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamekuwa affected na hii project sasa wanaweza kupata pesa na kwenda kuzitumia vizuri, na lakini la msingi zaidi ni kwamba ni nafasi ya pekee kabisa kupokea malipo haya kupitia benki kubwa kuliko zote Tanzania, benki ya CRDB, ambayo imechaguliwa kuwa benki pekee kulingana na vigezo vilivyokuwa vimewekwa kwamba inafaa na inajitosheleza kuweza kutoa huduma hii kwa wakazi wa Nyamongo. Najua mnaweza mkaona hapa pembeni kwamba kuna gari letu ambalo limekuja kwa ajili ya kazi maalum, na tumeweka sasa mikakati kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi cha mwezi mmoja tokea sasa hivi tutakuwa na tawi letu hapa ambalo litakuwa limejengwa, tawi la kudumu, kuhakikisha kwamba watu wote na wakazi wote wa Nyamongo wanaweza kupata huduma nzuri. Wito wangu mkubwa kama benki ya CRDB ni kuwashawishi sasa hawa watu wote waliopata fedha pamoja na wale ambao walikuwa wameanza biashara kuweza kupata ushauri wa kifedha maalum kupitia kwenye matawi yetu, na hapo ambalo mojawapo liko hapa sasa, kuweza kujua namna nzuri ya kuweza kutumia fedha zao. Kama nilivyosema awali ni kwamba watu wengi wanapokuwa wakipata pesa hizi hujikuta wanapata pressure za kifamilia kwenye matumizi ambayo pengine hayana manufaa. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuwekeza kwenye miradi ambayo inaweza ikaendelea kukupatia kipato. Nafasi wanasema kwamba mara nyingi nafasi kama hizi haziji mara mbili. Umebahatika leo umeweza kupata haya malipo, wekeza sehemu ambayo inaweza ikakupatia kipato. Na ni benki ya CRDB pekee inaweza ikakupa ushauri na saha ambao utakuwezesha wewe kuweza kufungua miradi ambayo itakuwa ina tija kwa maendeleo yako ya sasa na baadaye. Naomba kipekee sana niishukuru serikali na uongozi mzima wa Barrick kwa kutupa nafasi ya kushiriki katika uzinduzi huu, lakini pia kwa imani kubwa walioipa benki yetu ya CRDB kushiriki katika mchakato huu mzima wa ulipaji wa fidia. Uwepo wetu hapa leo ni ushahidi tosha kuwa tumejipanga vilivyo katika kuhakikisha zoezi hili linaendana na matarajio ya pande zote.
Leo ni siku ya kufanyia kazi yale tuliyoyasema huko nyuma. Kama mnavyokumbuka, tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2018 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipita hapa Nyamongo, na siku ya ziara hiyo mimi nilikuwepo kwenye ziara hiyo. Mambo yafuatayo aliyaelekeza yafanyiwe kazi haraka. La kwanza alisema wananchi wa Nyamongo wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa na malalamiko ya fidia, jambo hilo limalizwe haraka. La pili akasema masuala ya uchafuzi wa mazingira hapa Nyamongo na lenyewe limalizwe haraka.
Mheshimiwa Rais akatuachia hiyo kazi, tukafanya shughuli mbalimbali ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezieleza. Na mimi pamoja na wenzangu na mkuu wa mkoa, tarehe 8, tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa jana tulikutana kwenye mti ule pale. Nakumbuka mlikuwa mmejaa hapa, wengine wamepanda juu ya miti. Tukazungumza, tukasema lazima watu walipwe fidia. Naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mungu kwa neema hii ya kutuwezesha jambo hili kufika mwisho leo. Lakini kama mnakumbuka, niliwaambieni mbia tuliyekuwa naye mwanzo Acacia alikuwa na kiburi. Nilieleza pale. Nikasema Acacia una kiburi. Na nakumbuka wakati ule eti waziri mzima nimekuja, wao wakanitumia afisa, wao wamekaa ofisini. Nikawaambia hii marufuku. Leo mmeona Barrick ambaye ni mbia wetu, tunaheshimiana, amekuja country director, mkurugenzi wa migodi yote Tanzania, huyu bwana.
It's now been 4 months, and look what we've accomplished together. From concentrates ban lift to opening up again North Mara, the tax disputes, exploration permit, administration blocks, contractors, just to name a few. Even work permits, Mr. Minister, we had to work together day and night.
Unakumbuka Mheshimiwa, tumetembea miezi 4 katika kutatua na kufikia mafanikio haya tulionayo, na ukijaribu kuyataja yale tuliyofanya pamoja ni kuhusiana na swala la makinikia, kuhusiana na masuala ya ushuru, kuhusiana na masuala ya utafiti, na pia hata katika ruksa za utendaji wa kazi, na pia kuweza kusajili wale ambao wanatakiwa kupata usajili ambao ni wafanyakazi wa nje.
In the name of our partnership and on behalf of Twiga Barrick, I'd like to thank you for your hard work to make this happen.
Kwa jina la kampuni ya Twiga Minerals na Barrick, ningependa kukushukuru sana kwa juhudi ambazo umezifanya hata tumefikia kuwa na umoja huu wa kibiashara.
Yet here we are here today for another milestone. I remember also last year in November when we met you, one of your priorities was North Mara land compensation issues resolution. And you were very hard with us that first day that it needed to be resolved.
Tumesimama hapa leo tena kusherehekea mafanikio ambayo tumeyapata kwa pamoja. Nakumbuka katika awamu zote tulizokutana, swala la malipo ya fidia ya ardhi kwa North Mara lilikuwa ni ajenda kuu kabisa, na ulipenda siku moja ifikie wakati ambapo hili swala linafutika na kuwa historia.
It has not been easy, but I'm happy, Honorable, to announce today that we have worked with your team, the Ministry of Land and the teams there, our Twiga directors today present. We've worked also with our regional and district authorities to make today happen. And I would like to thank everybody involved directly or indirectly.
Imekuwa ni safari ngumu, haikuwa rahisi, lakini kwa kufanya kazi pamoja na Wizara ya Madini yenyewe, Wizara ya Ardhi, pia na wakurugenzi wa Twiga Minerals, uongozi wa serikali ya mkoa, uongozi wa serikali ya wilaya, na wote kwa pamoja tumefanya kazi na hata leo tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mafanikio hayo. Ninawashukuru wote tulioshiriki kwa pamoja.
Kulipwa pesa zaidi ya bilioni 34 kwa wananchi wote wanaohusika. Niwaombe sana, usikimbilie tena kwenda kununua ardhi sehemu ambayo najua kesho na kesho kutwa haupo, ili uweze pia mnaanza kufanya speculation ya bei za maeneo hayo. Tunawaomba hilo lisifanyike, kwa sababu ukifanya hivyo na ukaweka tegesha bado utapoteza hela yako. Wizara iko makini kuhakikisha kwamba kila haki ya mtu inalipwa, na ndio maana mthamini mkuu amekuwa akija na kurudi Nyamongo ili kuweza kufikia hatua ambayo tumeifikia leo. Kwa hiyo niombe ushirikiano huo ambao umeufanya kwa kipindi kile, basi endelee hivyo hivyo. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ni sikivu, mlitoa kilio chenu na Barrick leo wanakwenda kutoa pesa kwa wahusika. Niwaombe sana tuendelee kushirikiana, tuko kwa ajili ya kufanya kazi. Ardhi ni mali, ardhi ni mtaji, ukiitunza itakusaidia. Hongereni wale wote ambao leo mnakwenda kupata cheki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na sifa hizi zote Mwenyezi Mungu amemjalia John Pombe Joseph Magufuli. Nchi hii ilihitaji ukali ili tufike hapa.
Na sasa tumenyoka 30%, bado 70. Kwa hiyo tumpe kipindi kingine tuwe wasafi. Nchi imepigwa sana hii. Mimi na Doto tulikuwa kwenye kamati za uchunguzi, tumeona namna baadhi ya maeneo tuliochunguza pesa ambazo zinatumika nje ya utaratibu na kuitia hasara serikali. Kwa hiyo Magufuli aliyaona akatuteua na tukampa ripoti na mambo sasa mazuri. Na ndio maana elimu bure, sababu hela yote inaingia mifukoni kwenye mikono salama ya serikali. Msiwe na tabia ya kutaka kuacha wake zenu kutafuta wake wapya kwa hela hizi. Huyo uyokota naye kuni ndio utaota naye moto. Kama waziri wa mazingira tumekwenda kujiridhisha utaratibu uliowekwa wa kulinda afya zenu. Kazi iliyofanywa ni kubwa na inapendeza. Usalama wa maji taka tumejiridhisha upo, na kwa kila kipindi tutafanya ukaguzi kuhakikisha maji taka haya hayaathiri wananchi waliozunguka mgodi. Niwaombe wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo najua mpo. Wachimbaji wadogo bado mnatumia zebaki. Hii zebaki kama hamkuitumia kwa uangalifu, na ndio maana ofisi yangu inachukua muda mwingi sana kutoa elimu namna gani zebaki itumike. Shida ya zebaki, ukiichezea sana bila utaratibu, inaingia mwilini. Ikiingia mwilini, unapokuja kupata watoto, kuna baadhi ya watoto wataathirika.
Kama mnakumbuka, jambo kubwa kabisa tulilosema ni kwamba ili muone kwamba katika masuala ya mgodi tunavyokwenda mbele sasa ni masuala ya serikali na mwekezaji. Kwanza kabisa mimi nilikuwa nimekuja kwa niaba ya serikali na nimezungumza kwa niaba ya mawaziri wa ardhi na madini, lakini wakaahidi kwamba siku ambayo malipo yataanza tarehe 20 watakuja wenyewe. Ahadi ni deni. Leo Mheshimiwa Doto amekuja na Mheshimiwa Angelina amekuja kwa niaba ya Waziri Lukuvi. Sasa haya nayoyaona ndugu zangu wa Nyamongo, nilisema mimi, niliwahi kusema haya mnayoyaona ni dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba Nyamongo hii inatoka pale tulipokuwa. Malipo haya yatakwenda kwenye figa inayokadiriwa karibu bilioni 28 30 bilioni. Lakini tukimaliza malipo haya, watu wa Nyamongo tutabaki hivi hivi tulivyo. Haiwezekani. Sehemu yoyote ambayo inaingiza bilioni 30 kwa eneo dogo kama hili, lazima tubadilike.
Nashukuru sana serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Rais Jembe Jemedari, kiongozi wa wanyonge, kiongozi anayejali, kiongozi ambaye katika nchi hatutamsahau. Amefanya maneno makubwa, amefanya Nyamongo imesikika. Akishaamua ameamua. Ingekuwa sio serikali ya Magufuli, leo hii singekaa hapa na kuongea. Leo hii hamngenisikiliza ndugu viongozi, mkuu wa mkoa na mawaziri wote mlioambatana na ugeni huu ulio mbeleni kwangu na wananchi wote walionizunguka. Naombeni, naombeni chonde chonde tumtukuze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli Jembe. Hapo alipo mpikishie salamu zetu watu wa Nyamongo. Tumempongeza, sio kwa roho kwamba tumempongeza kwa moyo ambao tumempongeza mpaka kwa Mungu anajua.
Mosiku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.